Katika dimba la Mao Zedong, mtanange wa kukata na shoka, nyasi zimesulubiwa kweli kweli, ikiwa ni Malindi lakini alikutana uso kwa uso na New City. Hatimaye mtanange huu ukatamatika kwa Malindi kuichabanga magoli mawili New City, na wao wakapata kurudisha goli moja la pekee ambalo likawasababishia Malindi kuondoka na alama tatu muhimu katika viwanja hivi takatifu kabisa vya Maue. Twende tukawasikilize makocha kutoka kocha Mo ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya Malindi, lakini pia kocha kutoka timu ya New City. Ni yapi ambayo wameongea, lakini sambamba na makapteni wao.
Okay, kwa jina naitwa Suleiman Mohamed, umaarufu wangu Kocha Mo. Ni mwalimu msaidizi wa timu ya Malindi Sports Club. Kiukweli haikucheza timu vibaya, lakini first half timu imecheza vizuri sana, imecheza vizuri kuliko second half. Second half ingawa ndo tumepata nafasi ya goals, lakini kusema la kweli baada ya kupata goli la pili timu haikuwa na combination nzuri, tulisogea chini. Kwa hiyo lile ndio tatizo ambalo lilisababisha ikawa pressure kubwa mpaka tukarejeshiwa goli moja. Lakini bado tuna matatizo kwenye tatizo la striker. Kwa hiyo tutalifanyia kazi leo kwa sababu hatukuwa vizuri sana katika eneo hilo. Of course New City tunawaheshimu sana, tunawaheshimu sana. Na kauli mbiu yetu manake ni kupata pointi tatu. Nafikiria hicho ni kitu ambacho tulichokuwa tunakiangalia sana au tunakiangalia zaidi. So bado tuna nafasi nyingi, tuna nafasi kubwa ya kutizama timu nyingine, lakini New City wako vizuri.
Jina langu mimi ni kocha wa New City, naitwa Rashid Omar Hamza maarufu kocha Lato. Dakika 90 kusema kweli zimeenda vizuri na mechi tumepoteza baada ya kufanya makosa, wenzetu wametumia makosa yetu, wametufunga goli mbili. Lakini kwa kweli tupo kwenye hali ngumu, tunahitaji tukae chini, tujadiliane na wachezaji wetu, tujiulize. Ila una component nyingi sana. Unaweza ukafanya mistake kwenye defense, ukafanya mistake kwenye midfield, lakini cha muhimu wenzako wana replace vipi ile mistake yako. Kwa hiyo Malindi tuliwaweza, lakini hatukuweza kutumia nafasi zetu vizuri, wao wametumia nafasi zao vizuri. Hatujirejea kwa sababu kitu kimoja, timu kila inapopambana kwenye ligi kuu, walimu wanafanya kazi na wachezaji wanaanza kuzoeana na kuna kitu tutakipata. Cha muhimu mashabiki tuwe kitu kimoja. Tunapita kipindi kigumu, mashabiki, wanachama na viongozi na si makocha tuwe kitu kimoja pamoja na wachezaji wetu. Tusitoane ila kwa jambo la mistake ya kibinadamu. Binadamu anaweza akafanya makosa kwenye uwanja lakini akarekebisha. Kwa hiyo tupo pamoja na mashabiki wetu na wachezaji wetu na tutashinda.
Kwa jina naitwa Juma Baluna Hamadi almaarufu Prince, ni captain team wa Malindi Sports Club. Kiukweli mechi haikuwa rahisi kwa upande wetu na upinzani, lakini tumshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri ya pointi 3. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika 90, lakini kwa niaba ya wachezaji wenzangu wamepambana mpaka kuhakikisha klabu yetu imepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo. Cha kwanza tumeheshimu wapinzani. Kwa siku zote ni mwalimu tu anatuambia lazima tuheshimu wapinzani, na kitu kikubwa tuliheshimu wapinzani wetu na tulifuata protokola za mwalimu ambazo anahitaji nini tufanye katika pichi. Kwa tumejitahidi kufuata maelekezo ya mwalimu na kikubwa tumefanikiwa kupata alama pointi 3. Kikosi chetu kiko vizuri, wachezaji wote nashukuru Mungu, lakini baadhi ya wachezaji tu wana injury, lakini mpaka sasa hivi kikosi chetu kiko imara zaidi. Ukiangalia stamina, fitness ya wachezaji na viwango vyao vya kwenye uwanja na mazoezi, kiukweli kikosi chetu kiko imara zaidi. Najivunia kwa hilo kwa wachezaji wenzangu.
Jina langu naitwa Hashim Suleiman Musa, nachezea halfback mbili. Tumecheza mpira, wao wamemiliki sana mpira kutokana na maelekezo ya mwalimu, ila wamepata nafasi wamezitumia. Tumefanya mistake, watu wametumia. Sehemu ya juu attack. Attack tuboreshe, tunaweza tukawini kwa uwezo wa Mungu.
Na mwanamichezo, hayo ni machache ambayo umeendelea kusikia kutoka kwa kocha wa Malindi, lakini pia kutoka kwa kocha wa New City. Hadi hapa nikwambie sina la ziada, lakini nyuma kamera ni Hanifa Abdi. Jina langu ni Sport Lady Rehema Shebu Rebela, jezi nambari 10 mgongoni kwangu, ikiendelea kusimama imara kutoka viwanja vya Mao Zedong.